Mtazamaji, karibu tena. Ajenda ya makazi ya gharama nafuu ya serikali ya Kenya Kwanza mbioni na Wakenya wataanza kuishi katika nyumba hizo baada ya miezi michache. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Miji Alice Wahome amesema kuwa ujenzi wa nyumba 38,000 tayari unaendelea na kuongeza kuwa katika miezi 6 ujenzi wa nyumba 62,000 zaidi utakuwa umeanza. Akizungumza katika mji wa Ruiru alipokuwa akikagua ujenzi unaoendelea wa nyumba 1,050 katika mtaa wa King Boma, waziri huyo alibainisha kuwa mapema mwaka ujao Wakenya wataanza kuishi katika nyumba nzuri za bei nafuu.
In our larger housing agenda is that we would want to build at least 200,000 houses per year. That is the kind of demand that we have at the moment. The mortgages going on and the construction of combined community units like this is about, the mortgage levels are about 30,000. And therefore, with the 200,000 is a demand that we feel we must meet. Every constituency is scheduled to come up with at least land, provide land for at least a minimum per constituency of 200 units. If you can do 1,000, if you have land and space, and we are using, of course, available government land, and there is a lot of available government land.
Na wakazi katika eneo la Eastleigh Airbase wamekashifu hali mbaya ya mazingira.